Wakati tunafungisha ndoa hapo, wachungaji tumesimama na viapo yetu, nyosheni mikono juu, alafu mshikane hivi. Njoo mpenzi wangu, si tunawashikanishaga hivi, wanakaa hapo wanatizama hapo. Sasa angalia madhabahuni, angalia hata kama kuna wengine wakwambia eti kufungisha ndoa madhabahuni ndio ni upagani. Sasa sijui hiyo basi, hiyo upagani wa aina hiyo, basi upagani wa aina yake. Nimeshangaa duniani mambo haya kwamba kufunga ndoa eti kanisani ni upagani. Tumeletewa mambo ya kipagani, umeletewa mambo ya kipagani kufunga ndoa kanisani, wanakooana na wanaojuana kwamba wanamwabudu Mungu wao wao wenyewe tena, wala waweti wapagani kuja kuwaozesha kanisani. Wanaoana wao wenyewe wanamjua Mungu wao wao wenyewe, ukoo wa mbinguni, alafu wa upagani. Hiyo maajabu duniani. Kama ajabu duniani kuna maajabu. Halo, si umeiona kwenye mtandao inaendelea hiyo jambo, si inaendelea eh? Anaitwa nabii, sijui nabii wa Mungu huyu wa kwetu. Mungu wa kwetu anakataa watu wake kuoana? Hapana, kuna jambo la nyuma yake. Huenda waoane huko, anawaambia vijana, tawanyikeni mkatafute, njoo kila mmoja na wakwake. Masuala ya kufunga ndoa hayapo. Sasa huko baraa huko vijana huko mitaani wasaka huko, anayeona mwenye miguu mirefu chukua, mifupi chukua, hakuna kufunga ndoa. Na humu pole, usituletee humu wewe, unanielewa? Hizo imani huko. Halo, unanielewa mshika? Usituletee hizo habari hapa. Kupura hapa no, si unasema kupura hapa, kupura hapana hapa, unanielewa? Kapure huko, pelekana huko kwenu huko, kwa huko nabii huko, ale nabii wako sawa, eh? Si unamfahamu eh? Kamtafutege huko kwenye mtandao, mwambie asante nabii, nena naye kokote, nena naye. Sasa hapa tunaambia nyosha mkono, ananyosha sasa. Sasa kalengo kana si wakati wake kulinga. Alafu watu kuna watu wengine wanawanuniaga maharusi wanapolinga siku yao wananuna. So, alafu wengine wana haraka haraka eti kuja kumuinua mtoto wa watu, eti inua kichwa. Wewe sio siku yako, mwache mtoto wa watu. Kanalinga kana linga hapo basi mkango. Kabinti kanalinga kanakaa inua juu. Mwangalie pua. Lakini kwa siku hizi tunaangalia kwa macho makavu, hatuna aibu hata kidogo, tumeshazoea. Oh, asante bibi yangu. Amen. Amina bibi yangu, barikiwe mama. Wow, tunapendeza kwenye harusi yetu wewe. Amen. Watu eti mtu siku yake ya kulinga amependeza, mtoto watu na shera, mwangalie pua. Mkeo mmeshikana mkono wa kulia. Tazameni hapa. Jamani, wamependeza, wapendeze, utasikia wanapendeza. Lakini kuna wengine hata harusi pendezeje wananuna tu. Hivi mwae kuwaona? No. Usiwaombee hapa, furahia, si wakati wa kufurahi. Sasa tukiwaambia sasa wakati wa kufurahi huu, mkaishi maisha mazuri, neema ya kumpendeza Bwana Mungu awabariki. Wanasema amen, pigeni magoti, tunapiga magoti, tunajikunja.
Watumishi wa Mungu wanakuja, haleluya, Bwana wabariki watoto wako hawa. Mungu wape watoto wa kike na wa kiume, neema yako Bwana iwe juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa magomvi, tunakataa fitina kwa jina la Yesu. Amen. Haya, inukeni mkumbatie mwenzako. Subiri wiki mbili, wiki hizi mbili. Wanasaikolojia wanasema ni wakati wake. Ni kweli, kuna wakati lazima uwezo wa mwanamume na mwanamke kutafutana, wako katika hali ya kutafutana, walitafutana kwenye uchumba, lakini wakishaingia kwenye ndoa, upo muda wa kutafutana kisaikolojia, uwezo wa kukaa pamoja, uwezo wa kuwa huyu kumwingia huyu na huyu kumwingia huyu, huo na wakati huo wanatafutana, huyu mmoja wa kike anagundua madhaifu ya mume wake, mwanamume anagundua madhaifu ya mwanamke, mwanamke anagundua madhaifu ya mwanamume. Katika hali hiyo, endapo kama neema ya Mungu haijasimama sawasawa na watu hawa watu, ndoa hiyo inaparaganyika mapema. Kwa sababu gani? Shetani anaingiza wazo lililo baya. Kwanza anaingiza chuki kwenye moyo wa huyu, kumchukia huyu kwa ile tabia ambayo hakutegemea kuiona. Halo, hakutegemea kuiona tabia hiyo. Anaweza kusema nimekosea, haukuwa hivi nilivyokuwa kutafuta, na yeye anakwambia kwani wewe ulikuwa hivyo? Sasa hapo ni shida. Sikuwahi kuona mwanamke kama huyu wakati tamani kuoa, na anasema sikuwahi kuona mwanaume kama huyu wakati tamani kuolewa. Sasa ngoma mbili, ngoma ngapi? Mbili, ni siri yao ndani ya nyumba. Wengine anachukua muda mrefu, wengine anachukua muda mfupi, wengine anachukua mpaka miaka 3, wengine anachukua mpaka miaka 7, wengine anachukua mpaka miaka 10. Miaka 10 pale wanaanza kujuana, kasoro ya mke wangu hii ninakubali kuishi nayo, kasoro ya mume wangu hii ninakubali kuishi nayo. Sio kwamba anampenda, amelazimika kumpenda tu. Halo, halo, analazimika kwa nini? Kumpenda. Sasa sikilizia mziki. Watu wanapowaona majira ya wakati wa mtafutano, wanakwambia, wengine wanakwambia ndio nioe hivi, ndio mchungaji anaambia hadi mimi nioe kipindi hiki. Umeona fulani? Wewe acha kuchunguza ndoa ya wenzako. Unachunguza chunguza ndoa ya wenzako, ya kwako iko wapi? Mimi kama wameona tu wana wiki 2 wanapigana. Walikuwa wanapangusana vumbi. Wewe mpaka umefuatilia kama wanapigana, ulikuwa wapi? Waachie uwanja. Wagombanao ndio wanani jamani? Hizi mezani nzuri hizi. Mwingine anapewa nundu, unasema ndio wapata nao. Wagombanao ndio wapata nao. Ndio maana kama usiingilie ugomvi wa ndugu. Hao ndugu wakigombana, wakipatana watakaa kikao, wanakwambia unajua ndugu yangu nikwambie, yule fulani mbea. Yaani kipindi kile napita kipindi kigumu, alikuja kuniambia fanya hivi. Tena kila jambo lina wakati. Halo? Lakini usiige jambo la mwenzako wakati wewe hilo halikuhusu. Sasa unafika mahali kama kipindi hiki ni msimu wa kufanya biashara, kufa na kupona, eti kijana analala ndani masaa 6. Halo?
Eti njemba limekumbatia godoro, limelala jana saa 4, linakuja kuamka saa 4 kesho. Linajigeuza geuza tu kama gunia. Acha masiara wewe. Wenzako ni msimu wa kutafuta hela, wanaamka saa 11 alfajiri, hawalali usingizi, saa 9 usiku hawana kazi nyingine, ni kwenda kuwinda hela. Wewe umekoroma ndani kachura. Sikiliza, tafuta hela wakati wa kutafuta hela. Unanielewa? Unanielewa? Wewe mwanamke, wenzako wanaenda kubeba matembele, wanaenda kubeba mnavu, wanaenda kubeba nyanya chungu kwa ajili ya kwenda kutembeza mitaani wakati wa hela msimu. Wewe unakula vitu kucha zako. Kwani nikwambie, nani anachunguza kucha zako? Anayechunguza kucha zako ni mume wako nyumbani kwako, kitandani kwenu, zizichane neti. Wewe tafuta hela, humo ndani ndio chakula kuwepo. Unanielewa? Kucha zako ni ndefu, furaha ya mume wako. Unanielewa? Una nywele ndefu, furaha ya mume wako chumbani kwako. Ingiza hela ndani. Msimu wa hela, ingiza hela.